Haleluya! Maanake msalaba unakuja leo, nenda katangaze msamaha kwa wale ambao walikukosea, watangazie tu. Najua ni ngumu, ni ngumu kabisa, lakini katika kipindi hichi cha Kwaresma, hebu tangaza msamaha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu utashikana navyo, kaka yangu, dada yangu, rafiki yangu, ambavyo Mungu atashindwa kukuhudumia, Mungu atashindwa kukusaidia, Mungu atashindwa kukutendea kwa ukubwa. Ili Mungu akutendee kwa ukubwa, ninasikia ndani ya moyo wangu niongee na mtu aliyeweka watu moyoni. Ni wafanyakazi wenzako, ni mafundi wako, ni wazazi wako, ni mahusiano yako, waachilie msalabani leo, kwa sababu msalaba wa Bwana umebeba aibu. Kusamehe kuna kusaidia hata na wewe, maana kitabu cha Marko, utanifungulia haraka tunamaliza. Marko anasema ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali samehe, ukiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yetu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Biblia inasema kama hautasamehe hata Baba yako wa mbinguni hata kusamehe. Kipindi hichi ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kurejea kwa Bwana. Ndio maana tulienda tukapakwa majivu, ni ishara ya kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sisi ni majivu tu, ni ishara ya toba. Haleluya.